Ndugu zangu, kwanza niwashukuru sana kwa mahudhurio mazuri, asanteni sana. Pili, niwashukuru kwa mapokezi mazuri na kwa uchangamfu mkubwa sana. Tatu, nataka niwashukuru, niwapongeze sana kwa utekelezaji wa ilani ya CCM Tarime vijijini. Kazi ya maendeleo imefanyika kubwa sana katika kila eneo. Kuna jambo la kuonyesha, kuna jambo la kujivunia. Na ninyi kama wana CCM na kama viongozi, tembeeni vifua mbele. CCM imefanya kazi, na rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano ni kiongozi anayejituma na kujitolea kuwahudumia Watanzania. Sina shaka hata kidogo, wana CCM tutakuwa mstari wa mbele, tutajituma kuhakikisha kwamba rais wetu anaendelea kuaminiwa na kuchaguliwa na Watanzania 2025. Kweli si kweli? Wanaosema ni kweli wanyoosha mikono. Sisi wote tunakubali. La pili ninalotaka kusema, ninyi watu wa Tarime vijijini ni familia moja, kweli si kweli? Ni ndugu, mnazungumza lugha moja, watu ni wamoja. Tafadhalini msikubali kugawanywa. Msikubali kugawanywa kwa ukoo, kwa maeneo, kwa ukabila, kwa vitu vya zamani. Hivi ni vitu hata karne ya 19 havikufanyika. Leo dunia ya kisasa, mtu anataka kukugawa eti wewe sio ukoo huu, sio ukoo ule, sio ukoo huu. Kwenye ukoo wenu mko watu laki, halafu anapata mtu mmoja cheo kwa sababu ya ukoo wake. Inasaidia nini? Huyo mtu hana uwezo, sio hodari, hafanyi kazi, hapendi watu. Sifa yake moja tu, ukoo wangu. Na ninyi watu wa Tarime mmetuletea rais wa kwanza wa nchi hii, anaitwa Mwalimu Julius Kambarage. Mwalimu aliheshimika Tanzania, akaheshimika na kutukuzwa bara zima la Afrika, na dunia imempigia saluti kwa sababu alipambana na ubaguzi wa kila aina, ubaguzi wa kidini, wa kikabila, wa kila kitu. Na yeye alikuwa anatoka kabila dogo sana, lakini Watanzania wakamwamini. Sasa kataeni haya mambo ya hovyo hovyo haya ya kugawanywa gawanywa kwa ukoo. Kwa nini? Angalia, mtu anaweza, ana sifa, atatutumikia, atatuheshimu, atatusikiliza, atakuwa na sisi kwenye raha na kwenye shida. Au unampa ndugu yako hovyo, mvivu, mlevi, hakusikilizi, hasaidii chochote, akishapata ndio kapata. Mpe mtu kwa sifa, simpe mtu kwa undugu. Na baba wa taifa aliyetuachia usia unasema nini? Usimnyime mtu kura kwa sababu ya kabila lake. Usimnyime mtu kura kwa sababu ya dini yake. Mpime kwa vigezo vinavyofaa. Huyu anatufaa, hatufai. Sijui tumeelewana? Ndio inavyotakiwa. Na ningependa kuwaomba ninyi wote watu wa Tarime vijijini, shikamaneni. Umoja ni nini? Mkiwa kitu kimoja mtapiga hatua kubwa sana.
Na mara nyingi wanaowafanya mkagawanyika gawanyika ni wanasiasa uchwara, wana maslahi yao binafsi, wanajitafutia vyeo, wanataka kupanda juu ya migongo yenu. Mtu anakuja kueleza uongo, anahubiri uongo, wakataeni. La mwisho ninalotaka kuzungumza kabla sijawaruhusu ninyi kusema, sasa hivi kuna viongozi waliochaguliwa, wako madiwani. Nataka niwaombe, waacheni madiwani wafanye kazi. Kama unataka udiwani, subiri mpaka mwezi wa 7 mwaka ujao. Ruhusa ikitolewa, na wewe utaenda kuomba fomu. Waamuzi ni wana CCM wako hapa, watapiga kura. Na wana CCM hao si wajinga, wanamjua anayefaa na asiyefaa. Ukianza kujiuza tangu saa hizi, sifa yake ni moja, ni kwamba hufai. Yaani ukishaanza kujipitisha pitisha saa hizi, unajua watu wote hawa wanajua nani anafaa, nani hafai, nani anaweza kutuongoza, nani hawezi. Ukishaanza kupita pita, unajipigia debe mwenyewe. Chema chajiuza, kibaya. Sasa ukiona mtu anajitembeza ni kibaya hicho, achaneni nacho. Anakuja mtu mimi, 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 mimi. Na ukitizama sana hao watu wanaopita pita kuwapinga wenzao ambao wameshachaguliwa, hawashughuliki na ninyi na maendeleo yenu na shida zenu. Wanatafuta watu mmoja mmoja, wanawanunua, wanawapa hela. Watu wanashughulika na shida binafsi za mtu badala ya kushughulika na shida binafsi za jamii. Madiwani hawa wanafanya kazi nzuri, mmewachagua wenyewe, wanasimamia ilani chini ya uongozi wa mwenyekiti wao wa halmashauri. Mwenyekiti wanafanya kazi nzuri. Na kwa taarifa yenu, hao madiwani hawapokei mshahara. Raha yao ni ile kuitwa tu mheshimiwa diwani basi. Wakati mwingine hata mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri wanakopa posho zao, wanaambiwa subiri, baada ya miezi mitatu fedha zikija tutawalipa. Lakini kuna mtu anahangaika, anatafuta watu wawili watatu, anawapa pesa ili wampigie debe. Ukiona mtu anapewa pewa visenti kwa ajili ya kupiga debe, huyo mtu hana heshima kwenye jamii. Wewe unawezaje ukanunuliwa mtu na heshima yako? Nyumbani kwako unaishi mwenyewe, unaishi na mkeo, unaishi na mumeo na watoto wako. Anakuja mtu siku moja anakupa shilingi 100,000. Na madiwani, waacheni madiwani wafanye kazi yao. Na wenye viti wa vijiji, vitongoji na mitaa, waacheni wafanye kazi yao. Uchaguzi utakapofika, watu watakuwa na haki ya kugombea. Hakuna mtu ana hati miliki kwenye hiyo cheo. Ikifika wakati wanaenda kugombea, kwa sababu na wewe ulipokuwepo, kabla hujakuwepo kuna mwingine alikuwepo, sio? Ndio. Wanaokaenda kugombea, wanaopima wana CCM, wanaopima wananchi. Kwa hiyo nataka niwaombe sana, na mwenyekiti na kamati yako ya siasa, naomba muwe wakali kwa watu wanaopita pita kabla ya wakati. Muiteni, muonyeni. Bahati mbaya mlezi wa mkoa huu ni mimi. Kwa hiyo na mimi nitakuwa nafuatilia kwa karibu nani anatoa hizo 20,000, 10,000, 5,000. Sio sawa. Au unamsema diwani wako vibaya, au mwenyekiti wako wa mtaa vibaya, au wa kitongoji vibaya, kwa sababu tu unataka kujijenga.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.